Januari 18 mwaka huu ndipo habariwikiendi ilibisha hodi kwenye familia ya Masengo ambako ndipo kipaji hiki kilipojificha. Pamoja na mahojiano mwanana yaliyogusa mioyo ya watu mbalimbali yakiambatana na pongezi lukuki kwake, ombi lake lilikuwa ni kupata mashine ya kisasa inayotumia umeme ili kumwezesha kushona kwa kasi zaidi na kisha kuendelea na masomo yake. Mbiu ilipigwa na ndipo wang'ambo wakasikia hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Cherehani ya kisasa imemfikia na anatamba nayo.
Sasa
Sasa hizi sio kama hii. Anna Lunguya, mwanzilishi wa chuo cha ubunifu na ushonaji AFA, ndiye wang'ambo aliyesikia mbiu hii na kumfanya kupapasa mifuko yake kushoto na kulia, na wala hakutoka patupu.
Nilikuwa na peruzi peruzi Instagram, nikakutana na ukurasa wa Azam social media, nikaona binti mdogo kabisa ana ndoto kubwa, anafanya vitu vikubwa, anasaidia familia yake. Nikakumbuka mimi zamani nilivyokuwa mdogo kama yeye, nilipenda sana hii fani, na leo hii Mungu amenisaidia, niko hapa nilipo, ni mbunifu mkubwa. Kilichonihamasisha zaidi ni kuona mtoto wa miaka 11 na kipaji kikubwa namna vile. Anafanya kazi kubwa, anashona mabegi huku anauza, umeona babaka anamsaidia. Nikaona ni kitu kikubwa sana. Yaani mtoto wa miaka 11 anatumia fani hii ya ubunifu wa mitindo na ushonaji kusupport familia yake. Na katika request yake aliomba kwamba asaidiwe mashine. Mimi kama mbunifu wa mitindo na ushonaji ambaye nimefanikiwa, nikaona si mbaya na mimi nikimwezesha ili kuweza kumsukuma na yeye aweze kutimiza ndoto zake kubwa alizonazo.
Licha ya kumkabidhi mashine hii, Anna anasema yu tayari kuendelea kukishika mkono kipaji hiki ili ndoto zake zisikumbwe na kiza totoro, hasa ubunifu.
Lakini atakapomaliza, atakapokuwa tayari kujiunga na chuo, mimi ninacho chuo, pengine naweza kumpa scholarship itakayoweza kumsaidia pia kuboresha ujuzi wake.
Mambo yake sasa ni bambam. Tabasamu mwanana kwa familia hii ndilo limetawala, na wahenga walisema, ewe njiwa peleka salamu, nami nimezifikisha kama zilivyotoka kwa Anna Lunguya, huku nikishuhudia cheko la aina yake.
Yaani mmenisaidia pakubwa sana. Nilichokuwa nimekiomba nimekipata. Mungu awabariki sana walionisaidia kupata hii cherehani. Itanirahisishia kazi kwa sababu inafanya kazi kwa haraka bila kupoteza muda. Pia ninaomba nisaidie ofisi yenye umeme. Sababu hapa kwetu umeme hamna.
Kwa wazazi ndio usiseme, wamehemewa kwa wanachokishuhudia machoni mwao.
Nashukuru sana kwa kupata mwanangu cherehani, ndo hiki alichokuwa anakihitaji toka mwanzo, ili biashara yake iweze kuwa na kuonekana na kukua. Kwa hiyo nashukuru sana na huyo aliyempa.
Yeye kwanza atakapokuwa shule, mi mwenyewe nitaomba nielekezwe. Atakapokuwa yuko shule, mi mwenyewe naliendeleza hapa. Hizi nimeshasema ni pesa.
Safari moja huanzisha nyingine. Hatimaye Fundi Lusia hii leo amekabidhiwa mashine ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake cha ushonaji. Lakini tumeshindwa kuijaribu mashine hii kutokana na makazi yao kukosa huduma ya umeme. Hivyo kilichosalia hivi sasa ni kupata eneo ambalo litakuwa na nishati hii ya umeme ili sasa mashine hii ianze kutumika na hatimaye aweze kuzalisha kwa tija zaidi tofauti na sasa. Muhammad Nyaulingo, na hii ni habariweikiend.